Mapinduzi tungewapata wapi?
Shukurani zake Mheshimiwa Rais anazielekeza kwenu kwa kutambua na kuthamini namna ambavyo mmejitoa katika kutimiza na kuendeleza kilele cha sherehe zetu za kutimiza miaka 53 tokea kufanya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Madhumuni na malengo ya mapinduzi sote tunayajua, hatuna budi kuyalinda, kuyaenzi, ili kwa kuthamini na kutambua kwamba mapinduzi ya mwaka 64 ndiye mkombozi halisi wa wananchi wa Zanzibar.
Amesema ushiriki wa vijana hao uliojaa furaha katika sherehe hizo umeendelea kumpa moyo na matumaini makubwa Dr. Shein, na hivyo anaamini kuwa kutaendelea kujenga hamasa kwa kushiriki kwa wingi zaidi katika sherehe zijazo zinapofikia za kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa miaka ijayo.
Halikadhalika, ni matarajio yetu kwamba mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia, sherehe zetu zitakuwa nzuri, zitakuwa kubwa na kila mmoja wetu atapata nafasi ya kutoa mchango wake katika kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi yetu matukufu. Imani yake kwenu kwamba mbegu ya uzalendo tunayoiotesha kwenu tumechagua katika ardhi sahihi yenye rutuba na ina uhakika kwamba mbegu hii ya uzalendo itanawiri na kutoa matunda mazuri kama vile ambavyo nyinyi mmeweza kuhuika katika msingi wa kuthamini na kutambua uzalendo wa nchi yenu.
Hata hivyo, Dr. Shein ametoa pongezi maalum kwa vijana hao wa halaiki na makundi mengine yaliyoweza kushiriki vyema na kufanikisha sherehe hizo ambazo zilikuwa kubwa na za aina yake. Mapema, katibu wa uhamasishaji wa halaiki Ali Mohamed Baraka Shasha amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendeleza utaratibu wa kuyakutanisha makundi mbalimbali kwa ajili ya kupongezana kutokana na kazi nzuri zinazofanyika katika sherehe hizo.
Kwa kuwa Mheshimiwa Rais kimaumbile alivyotuzoesha, kila baada ya kazi ana tabia maalum ya kusema asante. Kwa vile hii ni asante karibu miaka yote, baada ya kazi vijana mnapo asante na kiongozi wenu mkuu wa taifa lenu, ndivyo eh? Sasa kwa niaba yenu nasema asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana, asante plus.
Sherehe hizo pia zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Abdul Hamid Yahya Mzee, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu za SMZ Haji Omar Kheri na viongozi wengine wa serikali. Nikiripoti kutoka katika dhifa hii maalum, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.